Linet, habari ya asubuhi.
Eh? Mzuri sana.
Unasema bwanako hajalala nyumbani miezi 2.
Atalala nyumbani miezi 2.
Kwani analala wapi?
Mi hata sijui, mimi ilifikia sasa wakati alikuwa anaenda kazi. Ikafika wakati ananiambia eti kazi imeongezeka sasa sitakuwa nikilala kwa nyumba.
Ati kazi imeongezeka hata kwa analala kwa nyumba.
Kazi imekuwa mingi sana.
Kwani anafanya kazi aina gani?
Alikuwa anafanyanga hii vibarua vya stima.
Hii mambo ya stima. Oh, ye ni contractor wa stima wa kusambaza stima. Ah, okay. Na wakati alikuwa anaifanyia wapi?
Wanatuma tu kila pahali.
Ama hao ndio wanasambaza hii stima Jubilee wanazungumzia hii. Oh. Hiyo basi inaweza chukua. Hiyo basi inaweza chukua muda.
2018.
Sasa kwa hivyo kutoka kuambia ameenda hii kazi ya stima hajarudi nyumbani.
Mimi sasa ilifika namuona asubuhi, usiku hakuji. Nikamuuliza kweli kazi yako ni ya ukweli ama unanidanganya? Vile nilimuuliza hivyo nikamwambia mimi kenye nitataka kufanya ndio nijue ni ukweli. Utanipea namba ya mdosi wako nimpigie simu nimuulize yeye anielezee. Sasa vile alisikia hivyo nikaona ameanza kukasirika na gombana, kwani ukifanya hivyo nifutwe kazi, tutakula nini kwa hii nyumba? Sauli yako sasa, mimi nikianza futwa kazi utajua vile tutakula kwa nyumba, vile mtakaa. Mimi nikasikia hivyo sasa nikaachana na hizo story.
Na
Vile niliacha na yeye akaendelea tu hivyo sasa kulala nje. Ikafikia wakati anakuja anavaa nguo mbili mbili akienda.
Anavaa nguo mbili mbili.
Akiamka asubuhi anavaa nguo mbili anaenda. Akienda atamaliza hata siku 3 ndiye arudi. Sasa mimi nikamwambia ki historia yako imekuwa mbaya. Mbona usiniambie ukweli vile umepanga ama vile unafikiria? Eti mimi sijafikiria kitu. Mimi niko tu sawa. Na unalala wapi? Hataki kuniambia. Sasa ikafika akaenda kabisa, anakuja tu mchana.
Miezi 2. Okay, na huwa mnaongea?
Kwa simu nampigianga mchana anachukua simu, lakini ikifika saa 12 ya jioni unapata amefunga simu yake, amekuwa mteja.
Ama huo ndio wakati wanaweka stima. Unajua kama amezima simu na anasema anaweka stima. Kuanzia saa 12 jioni ndio anaweka stima.
Mimi hata sijui.
Okay. Kwa hivyo licha ya yote ungependa kuzungumza naye ili muweze kurudiana, eh?
Mimi nilikuwa nataka tu nijue haki ukweli tu, mimi nampenda bado. Yeye ni papa ya watoto wangu. Watoto wanashinda tu wakinisumbua. Kwani papa siku hizi halali kwa nyumba, ako wapi?
Na mna watoto wangapi?
Tumezaa na yeye watoto wawili.
Watoto wawili, eh? Okay.
Na una miaka mingapi Linet?
Mimi niko na 30.
Na yeye?
Na yeye ni 38.
But
Miaka mingapi mmekuwa pamoja?
Miaka 8.
Okay.
haya, huyo ni afisa wa CID alikuwa anakuuliza maswali. Haya, wacha tu.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, eh? Okay, itajaribu kumtafuta Bwana Osoro.
You are the master of your destiny. You can influence, direct, and control your own environment. You can make your life.
Halo.
Yes sir.
Hey, Bwana Osoro.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Unajua nani anaongea na wewe?
Hebu nikumbushe please.
Mimi naitwa Gidi.
Oh,
Nakupiga kutoka Radio Jambo. Niko na mwenzangu Bwana Ghost Mulee. Unajua coaches?
yes sir.
Tunakupiga kutoka Radio Jambo. Uko job?
Na niko kazi sasa.
Uko kazi, eh? Lakini tunaweza zungumza kidogo dakika kama 2-3 hivi.
Niko mahali hatari, siwezi kuongea na simu.
Oh, Maria mali hatari.
Nasema niko mahali hatari. Nipanda kwa simu sasa siwezi fanya kuongea na simu sasa hivi.
Ah, okay. Oh, okay. Kwa hivyo unaweza songa kidogo kando kidogo hata kama dakika moja tu.
Hapana, niko kwa kazi na niko kwa kingi sasa hivi, siwezi kufanya kazi na nini na simu.
Uko kwa?
Siwezi ongea na simu saa hizi please.
Okay, na utarudi nyumbani lini?
Hello?
Utarudi nyumbani lini?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay.
Unasikia anasema yuko kwa kikingi.
But unaamini hiyo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali, unaamini hiyo?
Sijui.
Okay, Linet. Umesikia sauti ya bwanako?
Nimesikia.
Umesikia vile ametueleza? Ati yuko kazi hawezi zungumza.
Sasa itakuwaje?
Sasa wewe utuambie, sisi tumefanya kazi yetu jamani. Umesikia ametueleza yuko kwa kazi hawezi zungumza. Unaamini yuko juu ya hizi Kikingi ndio hizi miti ama nini?
Kikingi. Hizi poles.
Hizo poles.
Mpaka Linet yacheka. Kwani umpigiangi simu mchana Linet?
Huyo anakaa mkora.
Hiyo ni ukora eh? Uamini vile umesikia sauti yake uamini kama yuko juu ya mti.
Hiyo sio juu ya mti, mpigie tu mara ya pili mwambie asonge tu kando kwanza.
Vile amekata simu yetu atashika kweli jamani?
Ataweza shika.
Kwa hivyo uamini kwamba ako kazini eh?
Lakini sio sana, huwa anafanyanga watu wengi hivyo.
Anamwambia ako juu ya, umesema inaitwa nini?
Kikingi.
Kikingi.
Yeah, ujuangi kikingi cha stima wewe?
Kikingi.
Ndio zile poles hizi za stima inaitwa kikingi.
Haya, mimi najua kuingia king kwa draft. Kikingi. Okay. He. Haya, hebu wacha. Lakini sidhani kama atashika simu yetu tena. Lakini wacha tujaribu tu mwanadada eh? Haya, shikili hapo nijaribu kumpata tena bwana Osoro. Lakini kama amesema yuko kazi hawezi kuzungumza.
Jaribu tu, jaribu. Labda itakuwa mteja.
Please enter your complete PIN number.
Ukiwa juu ya kikingi
Bwana, na ameichukuaje?
Ndio nashangaa.
Hilo ndo swali nyeti.
Labda adhani ni emergency. Emergency unaweza chukua. Lakini kuzungumza.
You are the master of your destiny. You can influence, direct, and control your own environment. You can make your life what you want it to be. You are the master of your destiny. You can influence, direct, and control your own environment. You can make your life what you want it to be.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call.
Okay, tuachane na bwana Osoro, atapigwa na stima. That is kama ni kweli kwamba yuko juu ya kikingi kama vile anatueleza msikilizaji. Linet, mume wako ashiki simu. Kwa hivyo itabidi tukubali kwamba labda yuko kazini kama vile anatueleza, hata ingawa wewe unashuku, unaona labda ni ukora tu, hataki kushika, hataki kuongea na wewe. Na umejaribu kuongea na watu wengine, labda marafiki ama jamaa wa karibu kwake naye, labda hata dadake, ndugu yake, mama, baba?
Hao wote achukui simu zao wote.
Achukui simu zao. Na lakini unajua mali yuko.
Mimi namuonanga mchana lakini usiku simuoni.
Oh, huwa anarudi nyumbani mchana.
Mchana hata mtakutana tu kwa njia, lakini ukiongojea rudi usiku utamuona.
Analala kwingine. Kwa hivyo mkikutana kwa njia, ametoka nyumbani ama ametoka wapi?
Sijui anatoka wapi. Sasa hiyo ndio nitaka kumuuliza, kwani anakaa wapi?
Na mchana mkipitana kwa njia mnaongea?
Saa zingine atakuja anaingia kwa nyumba kama si yuko, anabadilisha nguo anaenda.
Ai. Na anaongea na wewe hapo kwa barabara?
Anakusalimia tu na kupita, hata hataki kusimama. Anajifanya kwa haraka haraka.
Ati hey, sasa mama nani? Hey, Mama Osoro, hai hai hai, na anaenda zake. Yaani anakusalimia tu na anaenda zake.
Lakini pesa ya chakula anatoa.
Kuna siku yana anatuma 200 ama 100. Kushinda hapo hawezi tuma pesa ya kushinda hapo.
Okay. Anyway, sasa unajua imeshindikana, itabidi labda tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh? Kwa sababu hata mimi sielewi itakuwaje kwamba mtu anakuja nyumbani mchana, anavaa nguo mbili, usiku anaenda kazi, anaenda zake, yani hujui analala wapi. Umesema zaidi ya miezi miwili sasa.
Miezi miwili.
Hii hata sisi anatushangaza sana. Tumempigia simu ndiye ameshika, lakini anasema yuko kazi. Kwa hivyo inaonekana kwamba hii kazi ni 24 hours. Kwa sababu ikiwa anasema anafanya kazi sasa hivi asubuhi na usiku pia lali nyumbani, sasa inakuwa namna gani? Sielewi hapo hata kidogo.
Unajua kuna siku zingine alikuwa anakuja asubuhi anabadilisha nguo. Sasa hiyo ndio nilikuwa na mzuku sana. Ulikuwa umelala wapi na unakuja asubuhi hii kubadilisha nguo?
Oh, kuna wakati alikuwa anakuja na anabadilisha nguo.
Asubuhi sana na natoka.
Haya, wacha tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Asante sana, lakini pole sana kwa masaibu yako, eh?
Asante.
Asante sana na uwe na siku njema.